TISA, unaweza ukasema kwamba mwanzo, kwa wale ambao hawajui TISA, unaweza kuambia majukumu yenu huwa yapi?
Okay. TISA kwa in full it's called the Institute for Social Accountability.
Ungependa tuongee Kiswahili ama Kiingereza?
Tuchanganyishe.
Changanya. Sawa.
It's called the Institute for Social Accountability. Our vision is citizen-led accountability. Tunataka kuhakikisha ya kwamba mwananchi ndo ako mbele kuhakikisha that serikali yetu imewajibika. So we do this through many ways. 4 years ago tuli reawaken social accountability. Tukajiuliza ya kwamba kwa nini huyu mwananchi wa kawaida anafaa kujua that anafaa kutekeleza jukumu lake la kuhakikisha serikali imewajibika. But most of the time, what do we see? We just see citizens wakishapiga kura wamewachilia maneno.
Umeachishia. Ndio.
So we said huyu mwananchi wa kawaida lazima pia tufikirie livelihood yake, mapato yake, anapata aje mapato yake ili aanze kufikiria pia vitu za serikali.
Hapa ni refresh.
Because another realization was citizens wanaona uongozi bora iko mbali sana na maisha yao ya kawaida.
So you can joke with the shots. Don't zoom in ukifika kwa mwenye anaongea. Don't fear the camera. Sawa.
Sasa ukikaa na mwananchi chini umuulize, wewe kama mkulima, do you see the role of government kwa ukulima? Anasema hapana, mi nafanya tu kazi yangu hapa chini, najitafutia chakula, imeisha. Haelewi ya kwamba even if you are a farmer, even if you are a trader, governance plays a very important role kuhakikisha ya kwamba hiyo livelihood yako imekuwa sustainable, ama kama hata utaendelea kufanya kesho na kesho. Yes.
Na TISA, mnaweza mkasema kwamba utendakazi wenu na serikali ya kaunti uko vipi? Yaani ule uhusiano wenu uko vipi?
I think uhusiano yetu iko vizuri sana, not only even here in Vihiga, hata nationally.
Wewe kama na
In fact, our conversations with government most of the time wanatuambia semeni, because wewe kama director kuna vitu zenye huwezi sema,
Unaona. Na
Kweli.
unaogopa, this is your employer, this is where you get your livelihood, ni nani anataka kuharibu, si
mimi sasa nakwambia nimeenda hapa, at least sasa ucheze tu na mimi.
Poteza kazi.
ni ukweli?
Ni kweli hakuna.
Sasa sisi kama TISA tuko na
Ndio.
Sasa kama unahusika wewe
hiyo uwezo ya kuongea na kupeana information
Maoni yenu, yani namna yalivyo
hata niliona kitumia inakusaidia wewe
namna iko.
bila kuogopa.
mwoga mwoga inakusaidia.
And let me tell you, even in these meetings zenye tuko na mawaziri, what they want somebody who can tell them the truth.
Sina vile tunakuwa na kelele unaona, saa zingine anakuambia muda mwingine nikupata ishajitupa kwa moto.
And most of the time, the people wenye wako karibu now, they don't tell them the truth. I may not be having the results. But kama TISA, our strength is in telling the truth because sisi tuko na wananchi, tunaona vitu, and so it becomes a point of information.
Balance kilometer. Hapo kwani ameunganisha
And so government gets to be responsible.
Na majuzi mmekuwa SOSA mkishughulikia ile sera ya mizozo.
Yes.
Kipi kilichangia TISA kushirikiana na serikali ya kaunti ya Vihiga kuweza kubuni sera ya mizozo?
Unaona gava imetoa mpaka sasa hii watu wameweka, tunajua sisi kuna watu tulikuwa kwa yetu si mapema na mtu anasemanga alipangi school fees.
So grievance redress mechanism. Hii ni jambo ama kazi yenye tumefanya kwa ukaribu sana na serikali ya Vihiga County Government.
Sasa ile ina reflect hivi mwenye mtu anaenda kulipa hapo yenye alikuwa alipangi ndiye ataona moto. Sasa
Na tulipoanza hii kazi, tulianza na fact finding, just a county assessment.
bas hapo sasa ndio ni shida.
Grievance zinakuwa handled aje?
But kama unajua kwamba nini inalipa simu na ulikuwa kwenye queue sawa.
I don't know kama ulikuwa enzi za suggestion boxes. I think ziko bado.
Nakumbuka bado katika baadhi ya ninio ziko taasisi.
Ukiuliza hiyo kifungu iko wapi?
Hamna, huwezi jua nani anayo.
Hakuna. Huwezi jua nani anayo, huwezi jua
Kweli. Ama kama ni shule utaambiwa ni yule mwalimu mkuu alikuwa hapa miaka 5 ama 10 iliyopita.
alienda na kifungu.
Ehe.
So hizo vitu ziko tu hapo for face, but they were not functional.
Exactly.
We also talked to the county employees and the ones that handle grievances at the grassroots level. And some of them told us that for them, grievance handling is very heavy, Director. You'll find that here we have an officer of water, anafaa kufigure out peke yake hizo how to handle those grievances. So it was very heavy. Employees walikuwa wamebeba grievance handling kwa mabega yao, unaona? And also, we also learned that succession. So you have a water officer at the county level. Amebeba hizo grievances, yeye ndo anaelewa hii ikikuwa hivi unafanya hivi. Kama yuko, what happens?
Nakuwa kuna pengo.
So it means, yes, it means without a framework, without a system, and also tukiadd pia maneno ya accountability.
Because, and this one I can say publicly, is watu wa Vihiga wanapenda kureport grievances informally.
Payment statement. Sasa kulipa kweli From gani gani?
Si ni kweli? Even in this podcast as we speak, utaona mtu amedrop hapo a comment,
Yeah. Comment pale.
Kwa AGM
Yeah.
sijui kwangu nini, mti
iko chini
Maji labda
ilianguka, nini, maji hakuna. So we have very many ways of people have been reporting grievances informally.
media tuko pia tuna 123.
And so when you report as a citizen, one of the things you need to know is that if you report grievance informally, it's very hard to hold
123. Sasa wewe sahii unaona moto sana na
The government accountable.
the government to accountable.
Oh, yeah.
Because with grievance handling, if we need a proper framework kuhakikisha grievance ilifika kwa huyu ward admin, ilifika siku gani, and imekuwa acknowledged, aya, imetatuliwa, na pia feedback imepeanwa.
So sasa hii 42K ni ya nini? Nini allocated 2024 2025. Sasa 2025 ya third year Unajua mi ya third year niliapply haina cost, ni 100K.
So for us, that is the reason why we decided to really come up with a grievance mechanism first, to make sure that grievances si ya ofisa mmoja.
Alafu nini kuja nilipie So nalipa sijui ni M ile
Grievances at the county level, kama ni ward admin, ana form kikao, ana form committee ambayo inamsaidia kusolve hizi grievances.
Nilikuwa nifanye
And pia hiyo uwajibikaji, because now we have templates, we have guidelines zenye zinasaidia hata huyu mfanyikazi wa county kufuata mikakati yenye atafuata mpaka mwananchi apate hiyo redress.
masaa. Sasa
Naam, tuje katika hii ripoti ya Mheshimiwa Gavana aliyotoa wiki jana.
Yep.
Kwa maoni yako, unadhani kwamba serikali ya kaunti kupitia kwa gavana wetu Ottichilo imefanyia watu wake kazi?
Uende Nairobi ufanye mi imagine nilituma lakini
That's a hard one.
It's not because TISA, you interact with residents,
nini
Yes.
they give you feedback,
inaitwaje sijui what
Yes.
and also you as Sheila, you may be staying out or in or inside Vihiga.
inaitwa kuna hii building inaitwa
Yep.
Kwa maoni yako binafsi, yeah, kwa maoni yako
Yep.
anniversary
In my own way, I
ama kwa wale tisa waliokuwa pale, kwa maoni yako, yani ile feedback wako
huko ndio wanafurahia, wewe ndio wanapenda sahii sijui mnafeel kwa mmemaliza.
So, Director, I think this county government has done a lot, has done a lot in terms of infrastructure, maji, some of the NAVCDP programs, imefanya in terms of infrastructure, imejaribu sana.
Mimi nakuanga pale Unaona kama hii sahii ilikuwa amebuy 138.
Where I feel there might be a gap kwa wananchi is that communication.
Sasa hiyo ndio imekuwa so 138,000
Hapo tu ndio kuna challenge.
Unachelewa.
so
And when we sat down, like the MTR report that you did, that's very good.
alafu nini wanilipia
That's very good. So that kuna, I had this scorecard, I had this 10-point agenda, na nimefika hapa, hapa, hapa.
100K, hiyo nabaki na 38 alafu plus 22 sasa nilikuwa nimelipia ngapi?
I was able to read it and I followed it through. Quite good.
Alafu tena minus tena 22
Even on source revenue, it may improve. We are now at 390 million.
nabaki na 30.
So there has been a lot of improvement. And what citizens need to know is that serikali pia iko na challenges yake.
Mimi nalipanga unaona nilipanga nilikuwa nasema at least nini by 20
But, and even just to link it up na conversation on grievance handling, it's how do we communicate to each other? I have a challenge here.
But unaona yeye hapa na huyu ako na passion ya videography huyu.
This road was made, it was not made, but what is the solution? I feel that is the missing link in terms of now just community ownership of some of the work that the county government of Vihiga has done.
Kwanza tu unge nini tu hizi tu ma siku zenye tuko hapa ungekuwa unang'ang'ana kufanya kama live coverage napewa mtu unajua una gain exposure ingine kali sana.
Great. And where do you think, you said the communication bit is a bit, we have to up our game, and that's good feedback.
Lakini acha nikwambie, we ulienda na Clinton Field, unaona Clinton?
And moving forward, what is your word to probably the government as we conclude the show?
Nilikwambia siku aliniachia kamera. Nasikianga sasa kupambana. Ni kitu bado niliona kama watoto wangekuwa kama tuko nishike nini
I think government needs to, we need to support our ward admins. How I understood government from a very layman point of view, I'm not a law student.
unajua hivyo. But sasa na watu nimewang'ang'ana, unajua ukiendelea na the next hao ndio ni mapro kwa hizi na hao
Who's the representative of the governor pale mashinani?
The order.
unajua wamejifunza waje kitu kenye wamesomea.
The ward admin. So ukitaka kuona governor, ona ward admin.
What are you?
So ward admin tunafaa kuhakikisha service delivery at the ward level iko aje. Ako na mechanisms ya kuescalate vitu. Kama kuna shida na maji, kama kuna shida na barabara, kama kuna shida with what kind of service delivery, what are the mechanisms for them to escalate? Na even serikali na pia watu kufikia huyo admin.
Na ako friendly.
Because my experience with governors, especially hapa Vihiga County, watu wanataka kukuona.
Nasikia hata chini wengi mbona waliweka wengi but tena wako na space kitu mzuri na wako na
Kuona gavana,
Yes, sasa tuseme ni ward admin.
space.
Wanataka kufeel wako karibu na uongozi.
uongozi.
So we must facilitate these ward admins in terms of their work.
But naye idea kuna kazi mingi unapata na waassign tu once wamejua.
The other thing that we really need to strengthen ni maneno ya public participation.
Because ukiangalia devolution, the only way devolution was said to be closer to the people was through public participation.
Through public participation.
Where mwananchi aliambiwa ukikaa hapa utaamua kama tuko na barabara, kama tuko na maji, kama tuko na nini.
7.9 volts.
So if we have weak public participation mechanisms, it means that pia wananchi wako na weak relationship with the government. So we need to strengthen our public participation mechanisms. Give feedback to citizens.
Time
Wananchi wamekaa pale Sabatia, wameamua we need water. Is there feedback? So that, because in public participation, hatujahusisha watu wote wa Sabatia.